Mama yetu kipenzi Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutuwekea mustakabali mzuri kwa sisi vijana wake ambao at least tuna ushawishi japokuwa sio sana kupata riziki ndogo ndogo kama hizi. Na tuko hapa kwa ajili ya nafikiri ipo muda mrefu masokoni, ila sasa kitu inaweza kuwepo masokoni muda mrefu watu wasikifahamu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuitambulisha bidhaa mpya ambayo inaitwa Quality Chai. Ndio lengo la kuwaita hapa. Lakini bidhaa itafikaje mjini? Tumeona ili bidhaa ifike mjini lazima tuwe na watu wenye ushawishi katika jamii. Na ndio maana unaona hapa watu mashuhuri katika mtandao wa kijamii katika nchi hii. Kakaangu hapa, mdogo wangu jamani. Mdogo wangu unajua wewe.
Mdogo wangu wewe?
Wewe mdogo wangu mimi wewe.
Ah, wewe mimi ni mdogo wangu.
Wewe mmoja kwa mwili ndio mimi mkubwa.
Mtafute Mwambino muulize.
Kwa umri wako unasikia siku ile pale?
Sasa wewe muulize Mwambino.
Nisikize vizuri, kwa umri wako unasikia pale siku ile. Kubwa kwako.
Sasa muulize Mwambino.
Mdogo wangu Mwijaku nipo naye hapa, kaka yake. Unajua mimi natoka katika ukoo ambao kidogo alhamdulillah riziki zipo. Kuna mwana mimi kumpa riziki mdogo wangu hapa Mwijaku. Nikasema mdogo wangu mwingine Dulivan naye sikuitupa riziki kwa sababu ya kazi yao bora wanaoifanya kwa jamii, ndio maana nimeamua kuwaleta. Tunaye Juma Lokole pia atafika muda si mrefu, tunaye Masha timu.
Salam.
Bana, kakaangu hapa ana maneno mengi sana, lakini mimi binafsi sio mtu wa maneno, ni mtu wa vitendo sana, ila nimekuwa na furaha sana kuwa moja ya mainfluencer ambao nimeweza kutumia hii chai. Wakati kakaangu ananiletea hii deal, nikamwambia kaka, mimi binafsi huwa sifanyi kazi bila kukitest bidhaa.
Ndio.
Sijui umenielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo kakaangu Ricardo Momo akaniletea majani ya chai, tena nakumbuka yalikuwa ya mkanda. Nikatengeneza chai, nikaionja ile chai, nikanywa ile chai, nikaona hii chai kweli quality.
Sahihi.
Sijui umenielewa eh? Na nikasema kitu kama hichi kizuri wa Tanzania lazima kiwafikie tena kwa wakati. Kwa hiyo mimi napenda hii ya tangawizi zaidi. Kwa sababu mama yangu huwa anatengenezaga maji afu anaweka tangawizi mule ndani.
Nitakupa.
Anaogopa, anasema sijui majani ya chai mengine sijui anaweza kuleta matatizo sijui nini na nini, lakini hii yenyewe tayari maji tu wewe unaweka, haikupotezei muda wala nini.
Kwa hiyo inakuwa imesaidia kidogo, yani maji tu alafu viungo vimejiunga vyenyewe.
Kwa hiyo this is my favorite hii ya tangawizi, na ni wa convince wa Tanzania muweze kujaribu ili muweze kuenjoy chai zenu. Asanteni sana.
Shukrani sana. Na mimi nafikiri labda tuende tueleze katika ubora wa hichi kitu tunachokitangaza hapa kwenu.
Welcome.
Kwanza ubora wake ni usasa. Yaani make ni kampuni ya sasa hivi bwana Mwijaku, sio ya zamani.
Gen Z lifestyle.
Hebu angalia faida ya usasa. Leo hii uwanja wetu wa Benjamin Mkapa ndio ulikuwa uwanja bora kipindi cha 2006, ndio ulikuwa uwanja mkubwa katika East Africa hii. Sasa hivi ushakuwa wa kizamani. Hii 2006. No Camp imevunjwa, inajengwa uwanja wa kisasa. Unajua ukisikia usasa maana mpaka vifaa vyake vile kuanzia nondo zile mpaka simenti yake itakayo ya kisasa. Sasa leo hii tuna majani ya chai ambayo tunatumia toka hatujazaliwa. Hebu jifikirie. Toka hatujazaliwa Sheikh tunatumia majani ya chai hayo. Mpaka leo hii pia yana ubora yale tu. Huo unakuwa ni uongo. Ndio maana walikaa kama Quality Chai wakasema Watanzania wanataka wapate kitu ladha ya kisasa. Yaani jani lipite katika chuma ambacho hakina kutu shekhe. Yaani chuma ambacho kina ubora. Wenyewe wanaita nini ile? Kuna hii ugonjwa gani? Tetanus.
Yes.
Yaani chuma kina tetanus shekhe. Toka mwaka 60 na ngapi huko? Uhuru bado mpaka leo haiwezekani. Lakini hapa hii unavyoiona ni kampuni yake na inatengenezwa humu ndani. Na kuruhusuni tukimaliza hapa mpite mkaangalie jinsi zile mashine zilivyokuwa mpya. Ndio ujue kwamba wanajenga bidhaa ambayo haina tetanus ndani yake. Kwa hiyo unatumia kitu kina ladha kwa sababu ni kitu cha kisasa. Sio tu usasa wa majani mpaka usasa wa kampuni. Kwa hiyo nafikiri haya majani haya unaona hapa, yani ubora wake ukiweka kwenye maji, hii sana inafaa Wafanya biashara kama wakina mama ntilie wa mitaani.
Na nafikiri tena mkurugenzi, tupange utaratibu, lazima tufanye on ground activation.
Yaani yes,
Lazima twende kama Tegeta Nyuki pale kwa akina mama tuwaulize na tuna test bidhaa yetu tukiwa live.
kina mama sahihi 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 sahihi
Iko haja ya kufanya hicho kitu. Lakini mbali na hivyo, tukienda sehemu za stendi kwanza kuwasaidia, lakini kwenda kuonyesha testimonial, mtu atakapoitumia bidhaa yetu aseme bwana, quality ya bidhaa hii ni kubwa, tutamletea budget, sio ndogo.
sahihi. Ndio.
Usitupe nyingi.
Simple sana.
Au sivyo unasemaje?
Umeona ubora wake huo?
Tunaingia pale mantiki.
Yaani mfano kama mtu ana haraka yake, yaani unapotia kwenye maji tu hapo hapo inakuwa ishakuwa chai tayari. Hii nyingine labda ndio upo nyumbani, labda una haraka sana, basi nao yani kama suzibare unapotaka nao inataka
Inakupeleka unavyotaka vile vile.
na inakuwa vile vile. Ukisema nichelewe basi nao inachelewa. Ukisema una haraka nao inakuwa ina haraka. Kadhalika kuna tangawizi hapa. Nafikiri mnafahamu sasa hivi makoo yetu yamekuwa mtihani, mafua manini. Sasa hii inakuwa si mpaka tena ukanunue matangawizi sokoni huko, yenyewe ina tangawizi ndani yake. Kwa hiyo ni maji yako tu ndo mchawi. Kilichobaki changanya, kunywa chai yako basi. Kwa hiyo tunaruhusiwa pia kama kuna maswali kabla nafikiri angeongea kwanza.
Na ongea kwanza mkurugenzi, mwakilishi wa mkurugenzi hapa.
Sasa karibu mkurugenzi, ili uelezee Quality Chai imeanza mwaka gani, kwa nini nimekuja na hili wazo la Quality Chai. Haya, mkadima. Nafikiri mwanzo tulivyoanza kusema nilisema kwamba tupo watu kama watano, watu wenye ushawishi katika nchi hii. Nikamtaja Juma Lokole, nikamtaja na Masha Love. Walikuwa na dharura kidogo ya kikazi. Unajua utaratibu ulikuwa tulivyopanga, wengi walikuwa leo siku za kazi leo. Kwa walikuwa kwenye maofisi yao, na sisi tulielewa udhuru yao. Kwa wamefika muda huu, kwa sasa tunaendelea sasa na wao kutuwakilishia, au wanasema kutuwasilishia jambo letu katika jamii, sababu kila mtu amesema na nguvu yake. Mimi nishakwenda Juma Lokole Dodoma, si wapi kwa se wakina dada ya chuo, la haula wala quwata, kipenzi. Masha kadhalika, usimwona hivi. Yupo mtu mzima mmoja alisema anampenda Masha, nakumbuka? Yule babu mtu mzima wewe, sema anampenda Masha. Asema msimhukumu hizi harakati anazofanya ni maisha tu haya. Lakini Masha ni mtu mzuri sana kweli, Masha ni mtu mzuri kama ukikaa naye. Kwa hiyo ndugu waandishi, kama kuna maswali na mambo mengine basi Juma karibu sana ili uelezee kwanza biashara yetu au bidhaa yetu, ubora wake na uzuri wake ambao kwa sababu ushakutumia hiki vitu, kwa wafahamishe watu na wengine ili wapate kupata ushawishi na wao waweze kutumia.
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Sogeza mic sauti yangu mimi ni punch inafika huko.
Mike ndio hizo. Hapo.
Haya. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia riziki pamoja na pumzi ya kutosha na afya njema. Alafu pili pia nimshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa hiki ambacho, kwa riziki ambayo amenipatia kuwa balozi wa quality. Haya bwana ni majani ya chai. Chai hii ambayo tunakunywa sisi kila siku majumbani mwetu. Tofauti ya majani ya chai haya ya quality na majani mengine ambayo nyinyi mshazoea ni moja tu ama mbili. Haya quality kwanza ni majani ya chai mazuri ambayo hata mtoto mdogo pia anatumia. Ni majani ya chai ambayo unapata hamu ya kunywa chai masaa 24. Kwanza tuna majani ya chai aina tofauti tofauti kama 3 4 hivi. Kwa haraka haraka kuna hii moja inaitwa Furaha. Kwa nini Furaha? Ukinywa chai kwa kutumia majani ya chai ya quality hii ya Furaha, muda wote unakuwa na amani, ndoa yako inakuwa haina migogoro, haina changamoto, haina misukosuko, yani unakuwa na furaha muda wote. Sasa kwa nini Wapemba na Waarabu wanapenda kunywa chai? Je, wanakunywa chai kwa kutumia majani ya chai aina gani? Wanatumia Furaha bwana, na ni quality. Quality ni majani ya chai mazuri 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 sana, au sio mkubwa? Nakosea? Haya majani ya chai inaitwa Amka. Haya Amka bwana ni Amka Brand. Haya majani ya chai kwanza ukitia katika, chukua maji yako ya uvuguvugu, weka kwenye kikombe au ya moto, alafu chukua haya majani ya chai, korogea mule ndani, utaona kile ambacho mimi nakuhadisia hapa sasa hivi. Nimetoka kutumia nyumbani kwangu. Acheni kutumia majani ya chai ambayo hayana vigezo ndani ya nyumba, ndio maana watoto wanawashwa, wanatoka vipele. Kuweni wajanja na wabunifu jamani, ndani ya nyumba. Ndoa zenu zinaharibika kwa sababu hamtumii common sense. Tumieni haya majani ya chai mazuri sana. Tangawizi si mnaijua wote, tangawizi tunaijua. Hakuna asiyejua tangawizi. Tuache unafiki. Tangawizi Yaani inakusababisha hii koromeo lako linakuwa baridi, soft. Sasa ukitumia haya majani ya chai, ukitia kwenye jungu lako pale, nyumba nzima kwanza inanukia vizuri kabisa. Kwa hiyo tuna package tofauti tofauti. Kuna package hizi hapa tatu kama nilivyowaambia, pia kuna ujazo mkubwa huu hapa kwa wale ambao wa mahotelini wanapenda kupika chai kwa ajili ya wateja zao, hii itawafaa sana. Pia familia una maintain pesa yako inakuwa haiendi kila siku. Kwa hiyo karibuni sana, zipo supermarket zote, maduka yote Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Kwa hiyo msiache kutumia, ni majani ya chai mazuri sana sana sana. Mfano mtaona mimi nitatumia live kabisa sasa hivi, nitapostia mtaona. Karibuni sana.
Haya.
Kwa sasa inapatikana kwa 90% mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya nyanja ya juu hapa Dodoma, Morogoro. Dar es Salaam nzima, nani Tanzania nzima hatujafika bado, ila ndo tunataka ifike. Ila ni chai ambayo inapatikana mikoa hii kuanzia Mtwara, Dar es Salaam, Dodoma, Tanga, Arusha. Tunataka tufike hadi Mwanza, Shinyanga huko tuende tuwafikie hadi watani wetu wa Sukuma. Kwa sababu tunataka tutoe fursa pia. Hii ni fursa kwa wafanyabiashara. Njooni mchukue, tutawapa mzigo kwa bei ya kiwanda. Majani ya chai yatakupa faida kubwa, tutakupa bei ya kiwanda, utaweka namba, share ataweka namba, utamtafuta kati ya yoyote hapo, atakupa bei ya kiwanda. Kwa hiyo tunawakaribisha na wataipata hivi soon Tanzania nzima
Na mfano labda niongeze hapo waliposema kwamba hawajafika, kwa maana kwamba sio kama bidhaa haifiki huko, kwa mhitaji mkoa wote Mbeya wapi pia anaruhusiwa kupiga simu, bidhaa ikafika.
kwa muda wowote.
Maana kwamba ukisema hajafika ni wao ndio hawakufika huko, ila kwa mhitaji yote alihitaji kutoka Mbeya, Sumbawanga, Kigoma kwa kina Mwijaku, basi mnaruhusiwa pia kupiga simu na bidhaa pia zinapatikana.
Morogoro kwa Mzee Nyange.
Morogoro ipo ya kumwaga,
Ipo eh?
Nyumbani tayari.
ipo ya kumwaga.
Tupeleke kuna kwa Mzee Nyange.
Ya, sawa.
Kabisa.
Inabidi tuende nayo.
Swali lingine,
Swali lingine ndugu zangu.
nampa ratiba zangu Temeke, muda wangu tutajua Tegeta lini, Manzese lini wenyewe.
Mwijaku mwenyewe unajua hizo sio shida zangu, shavuka huko shilingi 50,000 50,000 huko.
Tutampa bajeti yetu sisi wenyewe. Ni milioni 5.
Na watu watakiwa fahamu 50,000 sio kwa watu wote, kwa kila mtu mmoja atakayepost. Pia tunao account yetu ya Instagram ya Quality Chai pia. Kwa utamtagi Mwijaku Quality Chai, unaifollow pale afu una post tu, watu tunalipost bado kuonesha kwamba kingine labda niongeze sana.
Kwa chai
Unajua mimi nimekuwa ni mtu ambaye na mtihani mkubwa sana napata Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii.
kabisa.
Watu wanakuja sana DM, wananiulizia masuala ya nguvu za kiume.
Za kiume si waliona mzigo ulikuwa unamiliki. Ilikuwa lazima upate mashaka kwa sababu ukienda kawaida huwezi ule. Nilikuwa mshangaa una penetrate vipi?
Sasa jamani, mbona hii jamaa hii kitu la haula wala quwata.
Ndio siri ilikuwa hapo. Ndio maana mtoto anawezeka ule.
Unajua kitu cha moto asubuhi kinakwenda kuamsha mishipa yote. Lakini kitu cha moto kipi? Ndio kuna maji ya moto alafu kuna chai. Sasa quality chai nimejaribu mimi ndani ya wiki hizi. Mwijaku, unajua nilijiuliza ni mimi Ricardo Momo under 18?
Mambo hatari.
Mpaka nikaambiwa unachokula sio chakula. Kumbe ni quality chai. Kwa hiyo nafikiri ndugu waandishi, tunakaribisha maswali yenu. Mtoto kwenye swali kuhusu bidhaa yetu atuulize, basi tutampa majibu.
Karibuni sana.
Uwanja wenu sasa.
Naam, poleni na kazi na majukumu. Napenda kuwakaribisha katika bidhaa yetu bora na nzuri na yenye ubora ambao tumezingatia viwango vyetu vya TBS kwenye chakula. Kwanza nizungumzie katika nyanja mbili. Nishindilie katika nyanja ya ubora alozungumza ndugu yangu hapa. Sisi tunasema hatujatengeneza chai tu ili mradi chai. Tumetengeneza chai inayoendana na afya na ulimwengu unavyotaka kisasa zaidi. Kwa hiyo ukiacha kutumia chai yetu ya quality ni sawasawa kwa wale wanaotumia chai na kunywa asubuhi, sawasawa umekunywa chai, umekunywa maji ya moto na mkate usipotumia bidhaa hii, kwa sababu ni bidhaa yenye ubora mkubwa zaidi katika kiwango cha TBS na kuangalia vyakula. Ya kipindi cha nani, sehemu ya pili tumeangalia thamani na hali ndogo ya uchumi wa nchi yetu. Tumemfuata mtu wa chini kabisa, anaweza kutumia kwa pesa yoyote ambayo anayo kuanzia shilingi 50 Mpaka shilingi 100 anapata product yetu.
Muonyeshe mfano.
Hatujawaacha wale wote wenye hali yao duni, wanaona hawezi kununua ili lote akazungumka nalo ndani, hawezi kuhifadhi, anaweza kununua hichi kimoja akatumia kwa matumizi yake, maisha yanaendelea.
Shilingi 50. Na hiyo
Tuna product ambayo ipo katika packaging tofauti tofauti, yani gram tofauti tofauti, kuanzia ndogo mpaka kubwa. Hii hapa tuna aina tatu. Hii anaosemea shehe haikozi. Hii tumemwangalia mtu ambaye ana matatizo ya afya ya kutumia majani. Sio lazima ukimbie majani, kwa sababu ukinywa chai inachangamsha ubongo, mwili wako, na pia inakufanya unakuwa unajifeel comfortable. Kwa hiyo tumia quality. Quality ni suluhisho ya mambo yote. Nisiongee sana kwa sababu mimi sio mwongeaji, niwaachie wenye jukumu lao, ila nawakaribisha sana kutumia chai yetu. Mtafaidika kwa mengi, na tunawahakikishia bidhaa hii itawapendeza na mtaifurahia na mtatuletea majibu, na tutatoa promotion nyingi kama alivyosema shehe wangu Mwijaku.
Kabisa. Yaani immediate tunaanza
Yeye akitoa shilingi 50, hiyo shilingi 50,000 mimi nitaongeza shilingi 50,000 kwa ataoweza kupost.
makofi kwa tajiri.
Asanteni sana.
Utanikabidhi kabisa hela zote za mwezi.
Karibu sana. Nikuachie uendelee.
labda